Habari za leo mana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezitolea mwito pande hasimu katika mzozo uliolikumba jimbo la kaskazini mwa Ethiopia la Tigray kuafikiana haraka na kusitisha mapigano. Akizungumza pembezoni mwa mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mjini New York, Guterres amesema hali ya jimboni Tigray inatisha na wakati umewadia kwa pande zote zinazopigana kutambua mzozo huo hauwezi kumalizwa kwa njia ya kijeshi. Amezitaka pande hizo kutambua umuhimu wa kulinda amani na kuenzi uthabiti wa Ethiopia, vitu ambavyo ni muhimu kwa kanda ya pembe ya Afrika inayoandamwa na mzozo. Guterres amekumbusha kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano yatawezesha kufikishwa kwa msaada wa kiutu unaohitajika sana katika jimbo la Tigray na kufungua njia kuandaa kwa mazungumzo kati ya serikali kuu ya mjini Addis Ababa na viongozi wa chama chenye ushawishi katika jimbo TPLF. Mwanaume mmoja aliyetishia kujilipua kwa bomu katika viunga vya majengo ya bunge nchini Marekani amesalimisha kwa polisi na kuhitimisha saa kadhaa za taharuki katika mji mkuu wa taifa hilo wa Washington. Mtuhumiwa huyo alitambuliwa na maafisa wa usalama kama mfuasi wa siasa kali amejisalimisha baada ya kutishia kwamba angelipua bomu kutoka katika gari alilokuwemo na ambalo amelegesha karibu na majengo ya bunge la Marekani. Mwanaume huyo Floyd Roseberry ametumia mtandao wa kijamii kurusha tukio hilo moja kwa moja, huku akitoa matamshi ya kumkashifu Rais Joe Biden wa Marekani na kukosoa sera ya taifa hilo kuelekea Afghanistan. Hata hivyo, maafisa wa usalama hawakukuta bomu na upekuzi waliofanya baada ya kumalizika kwa taharuki hiyo iliyolazimisha watu kuhamishwa na mamia ya polisi kutumwa katika eneo hilo. Msaada umeanza kuwasili kwa wingi kwa wahanga wa janga la tetemeko la ardhi na kimbunga vilivyokumba nchi ya Haiti, lakini hali duni ya miundombinu nchini humo inatatiza zoezi la kuwafikia walioathirika. Misaada kutoka taasisi binafsi na shehena nyingine iliyotumwa na Marekani na mataifa mengine imeanza kufikia eneo la kusini magharibi mwa Haiti ambako tetemeko kubwa la ardhi siku ya Jumamosi iliyopita limeua zaidi ya watu 2100. Taarifa zinasema kwamba juhudi za kusambaza mahitaji zinakwenda kwa mwendo wa kobe kutokana na athari ya mvua kubwa iliyosababishwa na kimbunga kilichopewa jina la Grace kilichopiga kisiwa hicho cha Caribbean. Hadi kufikia sasa, shirika la usalama la umma nchini Haiti limesema idadi ya waliokufa kutokana na tetemeko la ardhi imepanda hadi kufikia 2189 na wengine 12268 wakiwa wamejeruhiwa. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa kundi la mataifa tajiri na yaliyostawi kiviwanda, yani G7, yameitaka jumuiya ya kimataifa kuungana katika kukabili mzozo nchini Afghanistan na kuzuia usishamiri. Taarifa iliyotolewa na kundi hilo kupitia Wizara ya Mambo ya Nchi za nchi wanachama Uingereza, Dominic Raab, imesema mzozo nchini Afghanistan unahitaji juhudi za pamoja kimataifa, ikiwemo kutafuta majibu juu ya changamoto zinazolikumba taifa hilo na kanda nzima. Mawaziri wa kundi la G7 linalojumuisha mataifa ya Uingereza, Marekani, Ufaransa, Ujerumani, Kanada, Italia na Japan wamefanya mkutano wa dharura kujadili hali ya nchini Afghanistan baada ya kundi la Taliban kuchukua udhibiti wa taifa hilo. Hayo yanajiri wakati mataifa ya Magharibi yakiendelea juhudi za kuwahamisha maelfu ya raia wake na wafanyakazi wake wa Kiafghanistan kutokana na wasiwasi wa utawala unaotarajiwa kuundwa na Taliban. Wakati huo huo, kundi la wanamgambo wa Taliban limewatolea wito viongozi wa dini ya Kiislamu nchini Afghanistan kuhimiza amani wakati wa sala ya Ijumaa hii leo, ambayo ni ya kwanza tangu wapiganaji wake walipochukua udhibiti wa taifa hilo. Taliban imewataka maimamu kutumia mahubiri ya ibada ya leo kuhimiza watu kulinda amani na utulivu, pamoja na kuwashawishi kutoikimbia nchi hiyo baada ya kuongezeka kwa wasiwasi kuwa utawala kundi hilo utakuwa wa kikatili. Wito wa Taliban unakuja wakati maandamano ya kupinga kundi hilo yakiendelea kusambaa katika miji mingi nchini Afghanistan, ikiwemo mji mkuu wa Kabul, na kuna ripoti za watu kuwa wameuawa. Mashuhuda wamesema kwamba watu kadhaa wameuawa baada ya wapiganaji wa Taliban kufyatua risasi za moto kwenye mkusanyiko mkubwa katika mji wa mashariki wa Asadabad siku ya jana Alhamis.
Ingawa kwa jumla hali ya utulivu nchini Afghanistan, lakini kumekuwa na ripoti za wapiganaji wa Kitaliban kutumia nguvu kuwadhibiti waandamanaji. Shirika linalotetea haki za wote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ASAJ, linalalamikia dhidi ya mazingira wanakozuiliwa wafungwa. Katika ripoti yake hivi karibuni, ASAJ linasema kuwa limeamua kupaza sauti ili kuona kuwa serikali inaweza kufanya chochote kukabiliana na hali hiyo inayosababisha madhara makubwa kwa wafungwa licha ya maboresho kadhaa. Ukosefu wa huduma inayofaa ya matibabu, msongamano wa hali ya kimazingira kwa wafungwa wanaozuiliwa, hizo ni sababu ambazo ASAJ inazielezea kuwa zinasababisha vifo katika gereza la Makala katika jiji la Kinshasa tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Gereza lililojengwa tangu enzi za ukoloni ambalo lina uwezo wa kupokea wafungwa 1500, lakini mwishoni mwa mwezi wa Julai 2021 lilikuwa na zaidi ya wafungwa 9000. Zahanati katika jela hiyo haina vifaa vya kutunza wafungwa wagonjwa. Vile vile kituo cha matibabu cha sanatorium ambacho wafungwa huhamishiwa kila mara wanapozidiwa na wagonjwa. ASAJ imeelezea wasiwasi wake kutokana na mazingira wanakozuiliwa wanawake. Kwa sasa wanawake 186 ndio wanazuiliwa katika jela ya Makala, wanne kati yao wana watoto wachanga. Na ASAJ imeitaka serikali kupunguza msongamano wa wafungwa kwa kujenga jela mpya za kisasa zinazoendana na viwango vya kimataifa. Na wanajeshi 15 wa Mali wameuawa katika shambulio la kushtukiza la wanajihadi siku ya Alhamis hiyo jana jioni, Agosti 19, katikati mwa nchi hiyo, na hii ni kwa mujibu wa jeshi la Mali. Takriban watu wengine 20 wamejeruhiwa na kupelekwa hospitalini katika mji wa Sevare. Shambulio hilo limetokea hasa kati ya miji ya Nokara pamoja na Bon katikati mwa Mali. Wanamgambo wa kijihadi wamehusishwa na shambulio hilo, ambapo wengi wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na kuongezeka kwa mashambulizi ya kijihadi nchini Mali. Shambulizi hilo lililenga msafara wa magari ya jeshi. Hata hivyo, jeshi limedai kuwa liliua wanajihadi wengi, hata kama maiti za wanajihadi hao zimepelekwa na wenzao walipokuwa wakikimbia msituni. Kwa mujibu wa wachambuzi, wanajihadi watiifu kwa kiongozi wao Amadou Koufa wanataka kwa hali yoyote kudhibiti eneo la kimkakati la Bon, kilomita 60 kutoka mji wa Mondoro na kilomita 90 kutoka mji wa Douentza. Ili kufanikisha hilo, wanajaribu kupinga uwepo wa jeshi ambalo lina kambi iliyoko karibu na kilima huko Bon. Wanajihadi hao wanafanya maisha ya watu kwa magumu na kwa raia wanaodaiwa kutoa habari kwa wanajeshi katika eneo hilo. Kwa maeneo mengine, wakulima wanazuiwa kufanya shughuli zao za kilimo. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.